Okay, leo tu discuss kuhusiana na icons on the web. So tutaangalia namna ya ku add icons kwenye website. Okay, kwa hiyo na namna ya ku choose icons ambazo zitakuwa ni suitable kwa application yako. Okay, kwa hiyo kwanza nipo kwenye terminal yangu na nita change directory yangu kwenda kwenye folder langu la Angular. Okay, naona halipo. Okay, nilikuwa niingia kwenye desktop, lipo kwenye desktop kwa cd desktop, then folder yangu inaitwa ngdevs. Okay, kwa niki ls hapa utaona kwamba nina folder langu la Angular. Kwa hiyo hapa nitafungulia code space dot. Kwa this is Angular 17. Okay, karibu katika tutorial yangu. This is TechSwahili. Assalamu alaikum and naomba tuanze. So this is my project. Ikija hapa kwenye source, hapa ndo kuna faili yangu yote ya application. Kwa hiyo nitaangalia namna ku add icons. So which icons ambazo na suggest mtumie? Mnaweza mkatumia Font Awesome. So kwenye package JSON dependencies, unaweza ukaja uka add this line Font Awesome, and unaweza ukaja uka add this line Bootstrap icons. Okay, so nitaonyesha namna kutumia icons zote mbili, okay, na namna ya kuziload kwenye application baada ya kuzinstall. Once ukishaweka hizi line hapa kwenye package JSON ya Font Awesome version hizo hapa ambazo nimeziweka na Bootstrap icons, then unaweza ukaja kwenye terminal yako ukamwambia npm install. Okay, npm install, then ukapiga enter and zitakuwa installed kwenye application yako. Once installed, unaweza ukaja kwenye your app folder au hiyo kwenye nini, kwenye root utaona kuna Angular JSON. Then kwenye Angular JSON utakuja uta add nini hapo? Let me zoom it. Kwenye Angular JSON utakuja kwenye sehemu ya styles. Yeah, sehemu ya styles hizi hapa. Kwa hapa sasa utamwambia nataka ni add kitu gani? Nataka ni add labda icon ya kwanza itakuwa ni Bootstrap. Na ukiinstall hizi dependencies zinaenda kukaa kwenye node modules. Kwa ukija kufungua node modules utaangalia vizuri. Ukiscroll down utafika hapa utakuta kuna Bootstrap icons. So this is our path node_modules ambayo naitolea wapi? Naitolea hapa kwa sababu package yetu imekuwa installed ndani ya node modules. Then kuna nini? Kuna bootstrap icons. Then ndani yake utakutana na kitu kinaitwa, utakutana na folder nyingine inaitwa fonts. Okay, so utachagua hili font. Okay, ndani ya font utaweka file folder inaitwa bootstrap icons.css. Okay, so hapa tutakuwa tayari tushamaliza. Na ukiangalia kule kwenye fonts utaona hapa kuna bootstrap icon.css, okay, na kuna main.css ambayo hii ndio itakuwa ndo nitakayotumia mimi main.css. Na kwa sasa tuanze kutumia hiyo, then tutakuja ku add Font Awesome kama tulivyo add Bootstrap. Okay, au ngoja tu add kabisa. Kwa nita copy hapa mstari node modules, nita copy huu, nita paste hapa, then hapa nitamwambia ni add nini Font Awesome. Then ndani ya Font Awesome kuna CSS. Let me see. Okay, Font Awesome, Font Awesome, Font Awesome, this one. Kwa utaona kuna CSS, then kutakuwa kuna font awesome dot min dot css. Okay, then font awesome dot min dot css, then you'll be done. Na hapa unaweza ukarun application yako kwa kutumia command yako nzuri kabisa ya kuranisha application. Okay, nitatumia ng serve minus o, which the O stand for open. So iache build. Okay, iache build. Once done, ita launch your application, browser application. Okay, unaona run kwenye port 4200. Then here this is our application. Imerun vizuri kabisa.
Na haina error, hizi libraries zimeingia vizuri kabisa hizi packages, kwa sababu ingekuwa zina shida ingeleta error wakati tunazi install. Okay, I mean wakati tunaranisha hii application. So tutafunga node modules and then tunakuja kwenye our app component na hapa tuli add buttons. So kwenye buttons tutakuja kuonyesha namna ya add hizi icons. So okay, router link active, router link active. This is a mistake. So nazifuta hizo. Okay, so here kuna njia mbili, unaweza kutumia I tag, okay, then ukaweka dot uka specify your icons. Okay, so hapa ukitaka ku add Font Awesome unasema fa, which stand for Font Awesome, tunaweka class, then utasema tena fa, which stands also for Font Awesome, then your icon labda nini, home, then utapiga enter and let's see the output. Voila, and this is our home icon. Okay, very nice, mashallah, mashallah. Okay, so tutakuja ku add na Bootstrap icon, so tutasema bi bi and then bi. Okay, so, I think they have home, but if they does not have home, basi watakuwa na house. Okay, wow, this is great, this is great. So we're doing good, we're doing good. Okay, then tutakuja ku add about. We'll do the same thing for the about and the login. Okay, the I tag, okay, then I dot bi dot bi. Here hii ni shortcut syntax ya kuandika class. Okay, kama unataka kuweka class names zaidi ya moja na una chain kwa kutumia dot. Okay, so bi bi and then about itakuwa ina person, okay, au people, kuna person au people, okay, about us, and the login will be having a login. I don't think kuna login kwenye Bootstrap, lakini I think kuna login kwenye FA. Okay, kwenye Bootstrap hamna login. Siwezi kuzimeza icon zote, lakini labda kuna exit. Pia naona haipo. And what about arrow out? Okay, log in, login icon. Okay, naona hatuna login icon, but the good thing ni kwamba ukiwa unaandika hizi icon, maybe let me try for the FA login. Okay, tutaweka kitu chochote tu hapa. Okay, tutaweka icon yoyote. Kwa nitatumia bi bi dash. Okay, which icon will be suitable? Okay, labda tuweke fire. Okay, tuassume the login. Okay, so ukitaka kujua icons za Bootstrap vizuri, unaweza ukaingia kwenye Bootstrap icons au ukaona icons zote ambazo nazo na Font Awesome icons, ukaona icons zote ambazo nazo. So now we have this cute application ambayo imependezeshwa na icons. So unaona matumizi ya icon kwamba yanatumika kupendezesha application, lakini pia muda mwingine inaweza zikatumika for accessibility reasons. Okay, so kuna sehemu ambako hutumii text, unatumia icons peke yake, labda kama umeweka icon button ya kuprint. Let me show you a sample. Okay, labda tutatengeneza button hapa, taita button. Okay, whereby ndani yake tutakuja kutengeneza icon. Okay, unaweza kutengeneza icon kwa kutumia span pia, bi dot bi dash print. Okay, I think hawana print here. Yeah, this is a print. Bi hawana print, yeah? Yep, hawana, lakini Font Awesome wanao print. So this is a print. Itakuwa ina jina jingine ukiachana na print. So mfano una button yako. Okay, una button yako hiyo umeiweka ya kuprint, ukamwambia SPC the width itakuwa sasa na B1 80 pixels and the height itakuwa ni 80 pixels and the border radius itakuwa ni 50%. Yep, kubwa sana, kubwa sana. Then we are going to add a display grid, and then we're going to justify content center and place items at the center. Okay, I think we are good. So this is our icon, and position will be fixed. And the inset is going to be auto. Okay, for the right will be 1 em. Let me add 1.4 em, and then the same goes for the bottom, and this will be auto. So here is the button. Okay, nzuri kabisa, tutumie button yetu ya print. Okay, hope mmenifahamu hapo. In the background color, rangi yangu nayoipenda. And the color will be white. So unaweza ukawa na button kama hii ya kuprint, lakini hauna nini, hauna, tunasema hauna nini, hauna text. So you must tell the user kwamba hichi kitu kinafanya nini. Okay, for accessibility reasons. Kwa you can add something like a title. Okay, kama vile bwana hii, this is a print, and also kuna accessibility properties kama area labels and others. Okay, so you must tell the user area label. Let me close this. Hapa utamwambia this is a print. Okay, list bado ni kubwa. So my friends, ukihover hapa sasa hivi utapata, I don't see a title appearing here, but let me add. Okay, I think I have an Angular material, so naweza nikaja nika add hapa mat tooltip. Okay, ambayo mat tooltip hapa imegoma ku import, inatoka kwenye tazungumzia kuhusu Angular material baadaye, lakini now I want to show you the use of this thing kwa mat tooltip. Hii inatoka kwenye Angular, from Angular slash material slash tool, not toolbar, tooltip. Okay, so now nikija naweza nikamwambia kwenye hii button kwamba I want to add a tooltip ambayo itaonyesha this action. Okay, add my tooltip, huna haja ya kutumia hii title, kwa hiyo naweza tukaiondosha hii title. Okay, na ukihover unaona tutapata tooltip yetu nzuri ambayo inasema print. Okay, I think ile 40 pixels haikuwa ni kubwa, ilikuwa ni size sawa, the 50 I mean, kwa sababu tulizoom screen yetu. So tukirudi kwenye resolution yetu ya kawaida tunaona print inakuwa ni ndogo. Okay, so ile ilikuwa ni size ya 60 pixels. Okay, so my friends, this is how to add icons kwenye page yako na namna ya ku add icons ambazo hazina text na icons ambazo zinaambatana na text. Lakini caution kwamba ukitumia hizi unatakiwa add some thing which will present to the users kwamba hichi inafanya kitu gani. This is for accessibility reasons. Okay, lakini pia ukija kwenye Lighthouse, okay, Web Lighthouse. Let me see. Kija hapa kwenye source Lighthouse, hii itakusaidia wewe kuweza ku check for accessibility. So for now let me analyze so that you can see the performance, accessibility and best practices to use on the website. Okay. So you see now we have a 95 performance, accessibility 93, best practices, okay, and other things. Okay, lakini pia best kwamba isipungue, isitoke kwenye green, isiwe chini ya 90. Okay, kwa maintain site yako ukitengeneza, hakikisha kwamba inacheza around these green circles, which is the best thing to do. Na ukifanya kitu ambacho is kidogo ambacho hakija imefanya performance ipungue, there is a reasons hii ambazo utakuwa provided, unaweza ukazisoma. Okay, so my friends, tusifanye tutorial hii iwe ndefu na hopefully mtakuwa mmefahamu kuhusiana na ku add Bootstrap icons na Font Awesome, lakini pia unaweza uka add icons aina tofauti tofauti kama remix icons na box icons ambazo utatumia. Lakini pia unaweza ukaandika SVG icons zako mwenyewe kama uko vizuri kwenye path na masuala ya scalable vector graphics, unaweza ukatengeneza icons zako mwenyewe kwa SVG na ukazicontrol kupitia hesabu. So thank you very much na karibu katika channel yetu ya Kiswahili. It's me Ramadhan Mohamed.